Nafasi zetu ziwe ni za kuking'arisha na kukiimarisha Chama cha Mapinduzi. Wale ambao mko kwenye ngazi ya kata, hakikisheni ilani inatekelezwa ipasavyo. Msisubiri viongozi ngazi ya wilaya walalamikie ujenzi usiostahili wa shule ya sekondari iliyo kwenye kata yako. Msisubiri utekelezaji wa ukaguzi wa ilani ya CCM kwenye eneo lako kuja kupigia kelele ujenzi wa kituo cha afya ambacho kinajengwa kwenye kata yako na kila siku unapita pale. Msiwalaumu viongozi wa wilaya kwenye maeneo hayo, ndio majukumu yenu. Ilani inasemaje kwenye kata yangu, ili yule jirani yako wa Chadema atakapokuambia CCM mmekwama, hatupati maji hapa, uwe na majibu sahihi. Usisubiri mwenyekiti wa CCM wa wilaya aje kufanya mkutano hapo ndio atoe majibu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunawategemea sana, tunawaomba sana, ikiwezekana muhakikishe mnapitia ilani mara kwa mara, na njia nzuri ya kuielewa ilani ni kukomaa kwenye eneo lako. Wanaohusika na maendeleo ngazi ya taifa wako makao makuu Dodoma, wao wanajibia vile ambavyo vinahusu taifa. Vile vinavyohitaji maelezo ya mkoa wako CCM mkoa. Tukianza kulalamika barabara inayounganisha mkoa wa Rukwa na Katavi, hayo tunawauliza CCM mkoa. Tukianza kuuliza mapungufu yaliyoko kwenye barabara inayounganisha mkoa wa Rukwa na Mbeya, hao tunauliza CCM mkoa. Lakini tukiulizia barabara inayounganisha wilaya ya Sumbawanga mjini na Sumbawanga vijijini, hayo CCM wilaya ya Sumbawanga mjini ilete majibu. Tukiulizia miradi ya maji wilaya ya Sumbawanga mjini inayokwama, CCM wilaya ya Sumbawanga mjini ilete majibu na ijibu bila kutegea. Tukiulizia kwa nini kuna ujenzi wa kusuasua wa kituo cha afya, natolea mfano kata ya Molo, mwenyekiti wa kata ya Molo na diwani wake watupe majibu. Tukiulizia kwa nini ujenzi wa shule ya sekondari Momoka unasuasua, mfano, watupe majibu wale walioko kule. Wasisubiri mwenyekiti wa CCM wilaya aanze kugombana na mkurugenzi kwa nini ile haiende. Wao walete, wakae kwenye vikao vyao, wahakikishe kwamba wanaleta mitasari yao pale ambapo wanaona wanakwama, walete CCM wilaya ili waweze kupewa support. Lakini ni baada ya wao kujiridhisha kwamba maelekezo yao, utekelezaji wa ilani unavyofanyika sivyo. Mkifanya vema hii miaka miwili, 23, 22 na 23 na 24, hamtapata shida serikali za mitaa, na vivyo hivyo hamtapata shida uchaguzi mkuu wa 2020. Hili ni jukumu la kwanza ambalo mnatakiwa mlifanye.